Kaimu mkuu wa mkoa wa Shinyanga ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Simiyu, Daktari Yahaya Nawanda ametoa wiki moja kwa wakuu wa wilaya za mkoa wa Shinyanga kuhakikisha wanafunzi 2344 wa kidato cha kwanza kwa mwaka 2023 wanaripoti shuleni na ikishindikana atakwenda yeye mwenyewe kuwatafuta. Dr. Nawanda ametoa maelekezo hayo katika kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa kinachofanyika Shinyanga mjini, ambapo wamesema mpaka sasa ni asilimia 93 ya watoto ambao wamekwisha ripoti kidato cha kwanza.
Pamoja na jitihada zote ambazo tumefanya na Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu ambazo amezifanya, bado kuna wanafunzi 2344 hawajaripoti shuleni kidato cha kwanza. Hii ni aibu kubwa kwetu, na nilikuta mkoa uko 60%. Baada ya wiki moja nikakubaliana hapa na rasi pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya, niliwaita ma-OCD wote wa mkoa huu wa Shinyanga, nikakubaliana kila OCD na kila mkuu wa wilaya aende akahakikishe watoto wanarudi shule. Ilikuwa ni kikao cha kazi. Ndani ya wiki moja niliweza kuongeza kutoka 60% mpaka tukafika 93%. Kwa hiyo tumebakiza 7%. Nawaomba sana, na hapa si waombi, naomba niwaagize waheshimiwa wakuu wa wilaya, 7% iliyobakia hao watoto wangu 2000 warudi shule. Na nyie kama mmeshindwa mseme mmeshindwa, ili mimi niingie mwenyewe naweza kuhakikisha hao watoto wamerudi shule. Lakini naamini kwa timu hii nilionayo hamjashindwa. Ni watu wazuri nyie. Mkude, peleka watoto shule. Mboni, peleka watoto shule. This is going to be your first priority. Dada yangu Johari, pelekeni watoto shule. Wewe una watoto zaidi ya 1000 katika halmashauri ya Shinyanga DC. Watoto 1000 ni wengi sana. Juzi nimeenda Shinyanga DC, mmeniambia mlikuwa na watoto 1070. Naamini sasa hivi hata wamepungua. Nice wamepungua, leo wako watoto 100 ngapi? Nice uko na watoto wangapi mkurugenzi? Hata hujui. Wamepungua wangapi? Mimi naendaga na ile taarifa ya 1070 ya juzi. Mkurugenzi, lazima uwe na kila kitu kwenye fingertips, ujue watoto wako wangapi. Kwa hiyo mna kazi kubwa ya kufanya, na naombeni niwapeni wiki ya mwisho hii, na wapeni wiki moja. By Jumanne wiki ijayo, kila mheshimiwa mkuu wa wilaya ahakikishe watoto wamepeleka kwa 100%. Nitakuwa mkali sana kuanzia Jumanne, najua mtakuwa kazi mmeshindwa ya kurudisha watoto shule. Mimi nitawaacheni kwenye viti vyenu muendelee kukaa, alafu mimi niingie Ushetu, niende Msalala, niende Manispaa, nikahakikishe watoto wanarudi shule. Alafu muda huo tukishamaliza niwaambie haya, mimi nimerudisha watoto wangu hawa shule. Turudishe watoto shule itatusaidia sana. Mheshimiwa Rais kajenga madarasa mengi. Lakini waambie, nilipokutana mwenyekiti wa CCM aliniambia katika kurudisha watoto shule, mimi nimetoa tangazo hapa pamoja na Simiyu. Ana uniform, hana uniform, ana kalamu, hana kalamu, mtoto aye lazima aende shule. Tunachotaka mtoto akakae shule. Juzi nimezunguka hapa, nimekuta watoto wengi hawana uniform. Kweli sio kweli? Mheshimiwa Mboni, ni wewe nilikuja kwenye wilaya yako. Tulichokifanya ile timu yangu yote ya wilaya, wiki iliyopita nilikuwa manispaa na meya, nikumbuka nilivyofanya mikutano ile kupita madarasani, watoto wote ambao nimewakuta hawana uniform niliwanunulia uniform wale watoto wangu wote kwenye wilaya zote hapa Shinyanga nilizopita. Nilinunua mimi na timu yangu ya nyuma. Kama wewe ulikuja basi. Na bahati nzuri wenye vitu wa CCM waliniunga mkono. Chama cha Mapinduzi kiliniunga mkono sana. Na nimefanya hivyo Simiyu pia. Nimenunulia uniform zaidi ya wanafunzi 149 ambao walikuwa hawana uniform kabisa, lakini wamekwenda madarasani. Hiyo ndiyo serikali ya awamu ya sita. Twendeni tukaimarishe elimu, lakini wale wasio na uwezo ambao wazazi wamejitoa, basi waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi pamoja na wenyeviti wa halmashauri, tushikamane kuhakikisha na wao tunawashika mkono. Kwa sababu nimefurahi kwa kuona Mungu anasema usipoenda sokoni hauwezi kuokota nyanya. Kwa hiyo wao waliamua kwenda tu shuleni. Kwa hiyo kwenda kwao shuleni ndio uniform ikawakuta huko. Kwa hiyo Mboni, angalia wale watoto Wa pale kwenye ile shule ya diwani wako mmoja anaitwa Bebi wa Maendeleo. Ni shule gani? Kata gani? Segese. Tukakuta Bebi wa Maendeleo yuko pale. Ni diwani wako mmoja, mheshimiwa mwenyekiti, anaitwa Bebi wa Maendeleo. Umeona? Amefanya kazi nzuri na tukarudisha wale watoto shule. Angalia tabasamu yao kubwa ambayo tumefanya. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa wilaya, nawaombeni sana tukalisimamia hili zoezi, na niwaagize rasmi wakurugenzi, maafisa elimu na afisa elimu wa mkoa na watendaji wote wa serikali katika mkoa wetu wa Shinyanga kuhakikisha basi watoto wanaripoti wote kwa 100% ndani ya wiki moja.